Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana. Okay, Wanavumbua TV tunawaleta katika darasa la kipindi kizuri ambacho bado tunaangalia mambo yale yanayotokea katika jamii, lakini sisi hapa tulikuwa Mikocheni, Dar es Salaam, huko wanakotengeneza kitu fulani ambacho kinaitwa bustani, bustani za maua ambazo zimetapakaa, zimekuwa ni nzuri zaidi, na ukiangalia watu wanavyotembelea na watalii na wanavyokuja kununua hizo bustani za maua yote hapa Tanzania. Ni bustani maarufu sana, hata Azam TV tulikutana nao wakiwa wanatembelea hizo bustani, zipo katika upande wa makampuni ya GSM huko Mikocheni. Lakini katika habari hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Tupo katika studio za Vumbua TV tukiwa tunatengeneza hizi klipu, lakini tukileta hizo bustani za maua mbalimbali ambazo zimekuwa zina mvuto katika watu na matajiri wengi wakiwa wanasafiri na kuenda kufuata hizo bustani kununua maua ya kutengeneza bustani zao katika viunga vyao vya nyumbani au katika viunga vyao vya kupumzikia vya starehe. Hapa tulikuwa sisi tunatembelea hizo bustani ili tuweze kuwaletea nyie wana Vumbua TV muweze kujua maana ya hizi bustani kuwa zina maana gani. Movement za watu hizo ni sasa na wale wanaotengeneza bustani au wanaokimbia, lakini hao hapo wakiwa wanatengeneza bustani na wakiwa wanawahudumia wateja wanaokuja kuchukua hizo bustani, wanafanya spidi. Kama unavyoona muonekano huo wa bustani umekuwa ni mzuri zaidi, na umekuwa ni mzuri zaidi ulivyopangiliwa kwa mtiririko, kwamba ni aina mbalimbali za maua ambazo zipo humu, na hapo unapaona ni kama kabahari bahari fulani ambako au kabwawa ambako wamekaweka kwa ajili ya kutunza maji ya kumwagilia bustani. Lengo la kuleta hii klipu ni kwa sababu ya kujua kwamba Tanzania vijana wanajiajiri, na hao vijana wamejiajiri wenyewe kwa kutumia akili yao ili waweze kuishi katika maisha yale wanayoyataka. Na washikaji hawa ndugu zangu hawa kwa siku wanapata hela kama 500,000, 400,000. Kwao wamejiajiri vizuri, ni watu ambao wamejijua na kutumia uwezo wao na kuanza kujitambua kwamba maisha sasa hivi ni kujiajiri. Lengo la kuleta hiki ni kwa sababu ya kuwainua vijana wengine wanaofikiria kuajiriwa baada ya kufikiria kujiajiri kwanza. Sababu kujiajiri kwanza unakuwa huru, ina maana unakuwa uendeshi na mtu, alafu vile vile unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na akili nyingi ya kuplani vitu vingi ili uweze kuendelea katika maisha yako. Katika hayo yahitaji nguvu tu na akili na mtaji ili uweze kuishi katika maisha unayoyataka wewe. Bustani hizi zimekuwa ni za vijana wadogo wadogo wenye miaka chini ya 31 kuja chini ambao wanatengeneza hizo bustani pembezoni mwa kampuni la GSM huko Mikocheni ili waweze kupata hela ambazo wanazihitaji na kuyakimu katika maisha yao na ndoto zao ziweze kufanikiwa, na wameshafaulu, maana sasa hivi wateja kila leo wanaenda kufuatilia hizo bustani na kununua, na wanakuwa ni wengi ambao wameweza kufuatilia hiyo bustani. Katika habari hiyo, namba hiyo ina slide juu, inaweza kututafuta ukiona.
Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.